باب الاقتداء.
Soma kitabu al-I'tisam.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال حفظه الله تعالى: كتاب الاعتصام بالكتاب والسنة وذم البدعة وأهلها. باب الاقتداء بسنن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال بن علي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى.
Naam.
قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى.
Naam. Kitabu al-I'tisam bil-kitabi was-sunnati wa dhammi al-bid'ati wa ahliha. Hiki ni chuo au hiki ni kitabu cha kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzisema vibaya bid'a na watu wake. Wa dhammi albid'a, na kitabu hiki pia kitakuwa kinawasema vibaya wazushi, kuisema vibaya ule uzushi na watu wake wenye huo uzushi. Kwa mlango huu au kitabu hiki kitazungumzia umuhimu na uwajibu wa kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kushikamana na as-sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba ni jambo la wajib, jambo la lazima, na hakuna namna ila watu wafanye hivyo wakiwa wataka kufaulu fi dunya wal akhirah. Lakini pia upande wa pili kuna kusemwa vibaya na kulaumiwa na kutwezwa bid'a na watu wa bid'a, kwamba mambo hayo yote yamebainishwa katika kitabu hiki chini ya milango ya hadithi ambazo tumezitaja. Sehemu ya kwanza, babu liqtidai bi sunani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Huu ni mlango wa kufuata sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Unwani hii ya kitabu al-i'tisamu bil kitabi was sunna, hivi ndivyo alivyotaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Pia babu liqtidai bi sunani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivi pia ndivyo alivyosema al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Yeye amesema kabisa babu liqtidai bi sunani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi kwenye kitabu al-Hajj. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yeye anasema hadathana Muhammad ibn Sinan قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال بن علي عن عطاء ابن يسار عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل أمتي يدخلون الجنة، umma wangu wote utaingia peponi illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa. Umati wangu wote utaingia peponi. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Wewe unataka kuingia peponi? Nataka. Wewe mistaki. Na wewe mistaki. Mimi nataka. Yule anayetaka kuingia katika janna ataingia, na yule ambaye hataki ataachwa. Sawa? Mwambie kuna pepo ina hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe unataka kuingia? Mimi sitaki kuingia peponi. Ha? Inawezekana? Mimi mwenyewe tu nimeamua sitaki. La, kuna vitu ambavyo atavitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalu, wakasema ya Rasulullah, wa man yaba? Ewe Mtume wa Allah, ni nani atakataa? Yani mambo yote unayotueleza kuhusu aljanna, kwamba watu khalidina fiha, kwamba watu watakuwa kadha watakuwa kadha, ni'am mbalimbali, alafu kuna mtu akatae. Man yaba, ni nani atakayekataa? Wa man yaba, na ni nani atakayekataa? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna, yoyote atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yoyote atakayeniasi mimi atakuwa amekataa.
Sasa hapo pana mlango mpana kweli kweli, sio mlango mdogo. Taatu rasul sallallahu alaihi wasallam waqtida'u bi sunani rasul sallallahu alaihi wasallam ndio mafaza, ndio mafaza, ndio mahali pa kufaulu. Wa in tuti'uhu tahtadu, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, mkimtii yeye mtaongoka. Kwa hiyo suala la kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam si suala dogo, ni suala kubwa, na ndiyo mlango wa kuingia katika aljanna. Na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ishara kwamba wewe hutaki. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaanza kuleta tawili hapo, wajua, wajua, wajua. Hata hivyo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi, kwani wewe umeona hizi tu? Waanza kuleta tawili kwa sababu hutaki. Na hakuna Uislamu bila ya sunna. I'lam rahimakallah anna al-islama hiya sunna was-sunnatu hiya al-islam wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Maneno nani? Al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala katika Sharh as-Sunna. Jua kwamba Uislamu ndio sunna na as-sunna ndio Uislamu, na haiwezekani kikasimama kimoja chao, kimoja katika hivyo viwili bila ya kingine, haiwezekani. Sasa mimi nataka Uislamu tu, mambo ya sunna weka pembeni, haiwezekani. Kwa hiyo haiwezekani kusimama kimoja bila ya kingine. Ukitaka pepo, iqtadi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na shikamana na mwenendo wake. Faluadhin almuadhin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعوني ما تركتكم، إنما هلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم.
Naam. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك. اسمه إسماعيل المالك تكون أنت إسماعيل قال حدثنا مالك. لا أنا نجيبه شمبيته ما يذكر لنا إسماعيل قال حدثنا مالك، مالك بن أنس. إسماعيل بن أبي أويس بارك الله فيك، ambaye ni ibn ukhti Malik, al-Imam Malik rahimahullah, ni mtoto dada yake Imam Malik. Kwa kusema Ismail, sasa tuna shida ya kutafuta Ismail nani huyu? Sisi tushajua kwamba huyu ni Ismail bin Abi Uwais ambaye ni ibn ukhti Malik, tushamsoma hapo nyuma, ni shekhi wake al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. An Malik qala hadathani Malik an Abi Zinad an Abi Zinad an al-A'raj. Abu Zinad, na tutaja Abu Zinad, watu wote wameinamisha vichwa chini. Naam, Abdullah bin Dhakwan, barakallahu fik. Sawa ya Abu Zinad Abdullah bin Dhakwan, Abdullah bin Dhakwan عن الأعرج. الأعرج ها sasa mjue kwamba kwenye darasa mtakuwa muulizwa sasa. Al-A'raj, tumemsoma mara nyingi kweli kweli. Abu Zinad Al-A'raj an Abi Hurairah. Al-A'raj, Al-A'raj manake Al-A'raj ni lakabu yake, sio? Kwa maana alikuwa ana unyonga na kiburu, aitwa Al-A'raj. Jina lake bin man? Abdurrahman bin Hurmuz. Umesikia wapi? Jirani. Abdurrahman bin Hurmuz ndio Al-A'raj, Abdurrahman bin Hurmuz anapokea kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Hifadhini ya mambo ya watu jamani, ni sahali. Watu ndio hawa hawa kila siku, hawa hawa ndio wapokezi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi.
Wako wengine, lakini mara nyingi tuwakariri hawa. Sasa hebu tudhibiti majina yao. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, tuimalizie hadithi hii moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, da'uni ma taraktukum, da'uni ma taraktukum, ma takuwa masdariyatun dharfiyya. Haya, da'uni, niacheni mimi muda wa kuwa nimewaacha nyinyi, niacheni, msiniulize ulize maneno kwa uliza ha? Vipi hili, vipi lile, babangu mimi nani? Je, babangu ni babangu wa ndoa au kuna baba mwingine? Kuna watu walikuwa na maswali hayo, wakaambiwa la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasukum, ha? Msiulize ulize kuhusu mambo baadhi ya vitu, mkidhihirishiwa vitawaudhi nyinyi, kwa sababu qad salaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Kuna waliuliza wenzenu kabla yenu, waliwahi kuuliza mambo kama haya wenzenu walikuwa kabla yenu, kisha baada ya hapo wakawa ni wenye kuyakufuru. Ah, mimi siamini, itakuwa sema uongo huyo. Si uliuliza uliza mwenyewe, kaa kimya, subiri. Sasa dauni, niacheni mimi, ma muda wa kuwa taraktukum, nimewaacha. Muda wa kuacha, muda wa kuwa sijasema jambo hili kadha. Kama mtu aliyeuliza yule kwamba Allah tabaraka wa taala amewafaradhishia juu yenu hija, mkahiji. Yule mmoja auliza, afi kulli ami ya Rasulullah, je kila mwaka? Simeshaambiwa mkahiji mara moja, yani ishatosha kwamba mnene mkahiji basi. Sasa yule akauliza, je ni kila mwaka ya Rasulullah? Na Mtume sasa anasema lau ningesema naam la wajab, ningesema ndio ingekuwa ni faradhi kila mwaka mtu ende hija. Sasa watu wangeweza jambo hilo, ilikuwa thaqil. Sasa vitu kama hivyo msiulize ulize. Hii ni wakati wahi unateremka. Na hata pia baada ya wahi na vingineo, yani baada ya kuwa Mtume swalla salam ashafariki, si kila kitu mtu auliza kwamba kila kitu unataka kuuliza. Uliza kwa ajili ya kutaka kupata faida ya kielimu. Uliza ili upate faida ya kielimu kwamba mimi nikilijua hili nitafanyia kazi, hili ni jambo la halali au hili ni jambo la haramu au hii ni sunna, kwa maana niifanyie kazi. Si kuuliza uliza tu ili uambiwe wauliza sana au wajua kuuliza, wajua kujenga hoja. Kuna watu wana tabia hiyo, atauliza alafu atazama watu kwamba umesikia swali langu lile, swali la maana kabisa la akili, atakusifiwa kwamba kauliza swali zuri. Kuna watu wana tabia hizo. Sasa si hivyo, watu hawaulizi hivyo. Katika adabu za kuuliza, uliza kitu ambacho kileta manufaa kwako au kwa watu. Wakati mwingine unaweza kujua jambo ukauliza kwa faida ya watu wengine wafungukiwe kwamba kuna kitu fulani. Lakini mara nyingine mtu uliza mambo ya fitna, mambo yasiyokuwa na faida, lakini mradi tu aambiwe auliza. Sasa katika zama za Mtume swalla salam watu walikatazwa kwa sababu ilikuwa hiyo ndio tabia ya Banu Israila. Ndio maana Mtume swalla salam akasema dauni ma taraktukum, niacheni mimi muda wa kuwa nimewaacha. Innama halaka man kana qablakum, hakika hapana vingine waliangamia waliokuwa kabla yenu, bisualihim, kwa sababu ya kuuliza kwao, wakhtilafihim ala anbiyaihim, na kwa sababu ya kutofautiana kwao na mitume wao, wakhtilafihim ala anbiyaihim, na sababu ya kukhtalifiana kwao na mitume wao. Tumesoma nadhani hadithi kama hii katika sehemu zilizopita, ima katika hadithi katika kitabu hiki sio, lakini imekuja bikathrati sualihim, kwa sababu ya wingi wa kuuliza kwao, ikawa kila wakala ni nyingi, porojo yani, hakuna mambo ya maana, na wingi wa kutofautiana kwao na mitume wao, au na kutofautiana kwao na mitume wao. Mtume swalla salam asema hivi, wao wanasema vile, msijengee, wao wajengea, vunjeni, wao wajenga. Si katika masala ya makaburi na nini, msijengee makaburi, watu wajengea nini? Lazima Kumbukumbu bwana, athari bwana, watu waliotangulia, si mmeambiwa msijengee. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alqubur, kujengewa juu, kujengewa makaburi. Hadithi nafsi yake imekujaje? Ayujassas alqabr wa yubna alayhi, kupakwa jasi kaburi na kukaliwa na kujengewa juu yake. Kwa hiyo ni jambo limekatazwa, lakini watu wafanya, na mengi tu katika hayo watu wanakwenda kinyume. Kwa hiyo katika mambo yaliyowaangamiza wana wa Israeli, walifanya kinyume na mitume wao. Yale walioamrishwa walikuwa hawayafanyi, na yale waliokatazwa walikuwa wakiyafanya. Hawafuati sunani za mitume wa Allah tabaraka wa taala. Fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, basi nitakapowakatazeni nyinyi kitu chochote jiepusheni nacho. Fa idha nahaitukum an shay'in, nitakapowakataza nyinyi kuhusu kitu chochote, fajtanibuhu, basi jiepusheni nacho, kiepukeni kitu hicho. Wa idha amartukum biamrin, na nitakapowaamrisheni nyinyi jambo lolote, fatu minhu mastata'tum, lifanyeni, liendeeni kwa kiasi mnachokiweza. Katika makatazo hakuna kwa kiasi unachokiweza, kwamba wewe umekatazwa usifanye jambo fulani, unasema basi wewe liache kwa kiasi unachokiweza. Katika makatazo hakuna, unatakiwa uache moja kwa moja. Katika kutekeleza amri, basi unatakiwa ufanye kwa kadri ya uwezo. Ndio maana hata katika ibada ya haji, man istataa ilayhi sabila. Katika swala, swali qaima, swali hali ya kuwa mwenye kusimama. Alafu fa illam tastati, usipoweza, kwa sababu kama huwezi kusimama basi utakaa, huwezi kukaa basi lala ubavu. Ndio ile mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum. Hili ni katika maamrisho, mambo yaliyoamrishwa, sawa. Lakini katika mambo yaliyokatazwa ni kuyaepuka moja kwa moja, na kuto kuyatekeleza haya ni kujifananisha na Banu Israila. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza Bani Israila, walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhi mattakhadhuhu awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Bani Israila wengi walikuwa ni mafasik, kwa walikuwa wana khalif, na lau ungelikuwa wanamuamini kweli Allah tabaraka wa taala na wanamuamini kiukweli kabisa mtume na yale yaliyoteremshwa juu yao, basi wasingewafanya wale kuwa ni marafiki. Kwa hiyo ukitaka salama ifuate njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukitaka maangamivu mwasi mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tutakuja kuiangalia hadithi ile iliyotangulia pale mwanzo kwa ufafanuzi wake zaidi, babu fadhil Madina. Inshallah darasa nyingine itakayofuata tutakuja kuendelea babu liqtidai bi af'ali nabii sallallahu alaihi wasallam na hadithi nyingine zilizokuja katika milango mingine. Kila mlango tumeweka hadithi moja. Babu liqtidai bi af'ali nabii, babu qawli nabii la tattabi'unna sanana man kana qablakum, babu ithmi man da'a ila dalalatin aw sanna sunnatan sayyi'ah. Fika barakallah. Wahidatu wa dhimmatu almuslimina wahidatun. Anaihangaikia hiyo dhima aliyo chini yao. Tutakuja kutoa maelezo zaidi inshallah kwenye darasa nyingine. Tutairudia hiyo hadithi. Tutairudia hiyo hadithi inshallah. Kuna swali jingine? Tafadhali ya Ali, man? Tafadhali. Nyanyua sauti. Watu wanafanya kwa kutokujua, lakini sawa sawa mtu ajinasibu kwa babu yake aliyemzalia mama, tumzalia kwa mama yake na babu yake aliyemzalia mama, nasabu yake inarudi kwa upande wa mama. Hilo ni moja. Ama kwa ile fatwa tuliwahi kuizungumza hapa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fatwa ambayo ulama almuasirin hawajaikubali sana, lakini al-Imam Ibn al-Qayyim wal-Imam Ibn Taymiyyah na wengineo wanaona kwamba mtu atakapokuwa amezini na mwanamke akapatikana mtoto wa nje ya ndoa, na haya ni mambo yanapatikana kwa wingi katika mujtamaa wetu, si kila mtaa, utasema kila nyumba utakapofika utakutana na habari hizo kwamba hilo tatizo lipo. Sasa katika fatwa aliyotoa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengineo kwamba huyu aliyefanya jarima hii, kama mtoto yule atamkubali na akakubali kujinasibu na yeye, basi atakuwa ni baba yake, atafaa kujinasibu naye. Hiyo fatwa iko, na niliwahi kutoa maelezo hapo kwa ufafanuzi siku moja. Baba amekukubali wewe, basi mwanawe jinasibu naye, utamrithi, mtarithiana. Fatwa hiyo iko ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Lakini ulama almuasirun kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen wengineo rahmatullahi ta'ala alayhim hawajakubaliana fatwa hii. Mnaelewa ninachokisema? Lakini bila shaka labda pengine wangeangalia janga, maana hili ni janga lililoko katika miji yetu, basi pengine wangefanya takhfifu wakaona basi afadhali iwe hivi, kwa sababu matatizo ni mengi sana, si ndio hivyo? Matatizo ni mengi kweli. Yaani watu waweza kukaa mahali, unaweza kukaa mahali watu 30 mpaka 40, watu 20 walikuwa pale wako nje ya ndoa. Ni kweli au si kweli? Tena watu wakubwa na akili zao na watu wana maana kabisa, lakini wamezaliwa hivyo. Au ukikaa na watu 50, kama ni watu wana umri miaka 30 kwenda mbele, karibu katika wale watu 30, watu 29 kila mmoja na mtoto nje ya ndoa. Ni kweli au si kweli? Yule kazaa kule, yule kazaa kule, yule mwingine siri yake, mwingine basi. Ni tatizo kubwa liko katika nchi zetu. Tunakwenda kufanana na Europe au Amerika. Sasa kwa nchi kama hizi kufanyia kazi fatwa hii inapunguza matatizo mengi sana, kwamba huyu kazaliwa nje ya ndoa kwa hiyo hana walii, huyu kazaliwa nje ya ndoa hana walii. Matatizo hayo ni mengi. Sasa afadhali wale mababa wangefanyia kazi fatwa hii wakapunguza mzigo huo, akakubali kwamba huyu mwanangu. Nasema tu rai, lakini sio kwamba napitisha hivi, nasema rai ingekuwa hivi ili kupunguza ili janga ambalo lipo katika ulimwengu leo, hasa katika hii miji yetu. Katika dua la Arab kidogo jambo hili limekuwa na takhfifu kiasi kikubwa sana katika nchi za Kiislamu. Tatizo hili hata kama lipo basi ni kidogo, ni aibu, aibu kubwa, lakini huku kwetu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo nisba ya mtoto wa nje ya ndoa kujinasibu na babu yake aliyemzalia mama yake ni jambo la sawa, na asitafute nisba nyingine. La, kama watu watafahamu hili wakaamua kufuata utaratibu huo, pia hao katika makosa, kwa sababu tatizo ni mtu kushika neno au kushika fatwa ambao huna salaf katika hilo, lakini sisi tunao salaf katika hili. Nadhani kauli ya Ibn Taymiyyah iko wazi, inasemwa kwa wazi kabisa. Ibn Uthaymeen pia ndio msimamo wake katika Sharh al-Mumti', si nilimtaja, nilikuja kusoma hapa maelezo yake. Msimamo wa Sheikh Ibn Uthaymeen pia hapa nimemtaja kwamba katika wanaokataa, lakini Ibn Uthaymeen katika wenye kulikubali hili, si ndio hivyo? Au nimesahau? Pana maelezo lakini sikakubali. Nasemaje hapa? Sema, je, mtume anaweza kuamrisha jambo hali ya kuwa hakupewa wahi? Pale aliposema lau ningesema ndiyo ingekuwa kila mwaka. La, hiyo kutokusema ndiyo ndio maana haikuwa ameletewa wahi ya kufanya hivyo. Hakuna jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuliamrisha ila kwa wahi. Kwa mfano katika swala ya tarawih, Swala ya tarawih Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hakutoka. Riwaya yasema nyingine siku tatu, siku ya nne hakutoka. Akawaambia, mimi nimewaona jana, lakini inni khashitu an tufrada alaikum, mimi nimeogopea isije kafaradhishwa juu yenu swala ya tarawih.
Kwa ile ni katika rahma ya umma, si kwamba apanga yeye mwenyewe, la, hapangi yeye, yeye alitiwa wahi. Kule kule kutoka kwake ni sehemu katika rahma, na huko kutokusema kwake ndiyo ni sehemu katika rahma, lakini pia angeamrishwa na Allah angekuwa ndiyo. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba anaweza kufanya jambo bila ya wahi, la, mambo yote anayoamrisha anaamrisha kwa wahi. Anasema aliyevunja ahadi ya mkewe kutokuoa mke wa pili afanyeje? Atakuwa amevunja ahadi, atakiwa atubie kwa Allah na aombe msamaha, kwa sababu shaweka ahadi, ili watu wengine watalijua, kwa sababu hawakuwepo kwa darasa ya jana, sio? Yaani mtu wewe umekwenda kuposa mahali, lakini katika masharti uliopewa na baba wa mke au mama kule ameshatoa sharti hilo, au mke mwenyewe, bwana tutakuozesha binti yetu huyu, lakini sharti usioe mke wa pili, usimuolee huyu, au kwa sharti usioe mke wa pili mpaka baada ya miaka 10 mathalan, au muolee mke wa pili lakini kwa sharti ufanye hivi na hivi na hivi. Yote yafaa haya. Ukikubali itabidi utekeleze. Ukikubali basi kweli nimekubali mimi. Wewe tusema almuslimuna ala shurutihim, tekeleza sharti, usivunje. Sasa ikitokea kwamba uliahidi wewe mwenyewe kwa sababu ulikuwa mke wamtaka sana, ukawekewa sharti hilo ukakubali, ukafika wakati unaona kwamba sasa akukwaza, itakuwaje, ukavunja sharti hilo, basi utakuwa umevunja sharti na ahadi, utakiwa utake msamaha kwa Allah tabaraka wa taala na utubu kwake. Haina maana kwamba ndoa imevunjika. Alafu kuna watu hawajui sheria ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Mtu atakwambia sasa, wewe umeoa mke wa pili, umemuomba idhini mkeo, mkeo ameridhika. Sasa sheria ya kwambia mpaka mke wako wa kwanza aridhike, sio mambo ya nani sheria hii? Hamjasikia maneno haya? Mpaka mke aridhike. Ataridhika lini? Yaani kama ingekuwa kwa sheria hiyo watu wanawake waridhike, wataridhika mwaka gani? Hakuna utaratibu huo, ni jambo la kudhani dhani, na ni vibaya sana mtu kuzungumza katika sheria ya Allah bila ya ilmu, alafu unajiona unajua kweli kweli unaweza kusema hivyo. Sasa sijui umefundishwa na nani mambo haya, lakini haya mambo hayapo. Hakuna kwamba mpaka mkeo aridhike au mpaka mkeo ajue. Ni vizuri tu kumwambia, kama ni maumivu agugumie nao maumivu yake, lakini ajue. Asipojua, ukitaka kwamba ukiona kuna tatizo kujua, basi asijue kwanza, wala wewe huna dhambi wala dhima yote katika hilo. Lakini sasa tatizo litakuja kwamba sasa utaweza kugawa zamu wakati mke wako hajui uenda wapi? Sio leo upo, kesho haupo, au siku mbili upo, siku mbili haupo, uenda wapi? Sasa nipata kibarua, sio? Kwa hivyo patakuwa kuna ugumu. Ndio unafika wakati kabisa uanze kutoboza sasa, ueleze. Haya, Allah tufanyie wepesi katika mambo ya dini yake. Nasallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika. Naam. Wa fikum barakallah. Kwa fatwa ambazo wanataja ahlul ilmi kina Sheikh Ibn Baz na wengineo rahmatullahi ta'ala alaihim, wao wanahesabu kwamba mtu anayeswali ndani ya haram anazipata fadhila hizo maadamu unaswali ndani ya haram. Kuna masharti kwamba mpaka iwe hivi hivi, ha? Lakini wanachotaja kwamba unaposwali ndani ya haram basi umepata zile fadhila. Allah awajalie wale ambao hawajafika wafike huko kwa ajili ya kutekeleza ibada, lakini sio ufike kivyovyote. Mimi nataka nifike kivyovyote, la, kwa ajili ya ibada. Alafu haramu ni mbili. Kauli ya kusema thalithul haramain kwamba inakusudia Masjid al-Aqsa, hakuna thalithul haramain kwamba haramu ya tatu katika haramu mbili, kwa sababu Masjid al-Aqsa si haramu. Haramu ni mbili tu, haramu ya Makka na haramu ya Madina. Hakuna haramu ya Al-Aqsa, hakuna. Alafu haramu iliyokatazwa wasiingie makafiri ni ya Makka. Si imekuja kwa tansisi sasa, innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da 'amihim hadha. Kwa Masjid alharam ya Makka, si Madina.
Ila katika taratibu kama kule mamlaka wanawazuia hata katika Madina wasiingie, wanaweka njia yao, lakini hasa iliyokatazwa ni haram ya Makka, si Madina. Na uzuri hakuna. Kuna watu wengine wanakuambia Makka yenyewe alindwa na Mayahudi, Wamarekani walinda Makka. Si kweli. Wewe hujafika Makka, wasikia tu. Kwa watu waache maneno ya kurusharusha, maneno ya chuki yasiyo na maana yoyote. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.